Na tukirejea tena hapa Marekani ni kwamba taarifa zinaeleza kuwa mtu yoyote mwenye umri wa miaka 12 au zaidi anayeingia katika eneo la biashara mjini New York anatakiwa kuonyesha uthibitisho kuwa amepata chanjo ya COVID-19. Amri hiyo kuhusu chanjo iliyoanza kutumika tangu jana imeathiri migahawa, vituo vya kufanyia mazoezi, maeneo ya burudani na biashara nyingine.
I think it's a little crazy that it had to come to
Nadhani ni wazimu kidogo imebidi nifikie hali hii. Sikudhani kama watu wangekwenda moja kwa moja kukataa chanjo. Inaonekana kama ni jambo rahisi kufanya kumlinda kila mmoja, lakini inaonekana ni vigumu kuelewa, nadhani.
As a French person, America is like the nation of freedom.
Kwa sababu mimi kama Mfaransa, unajua, Amerika ni kama taifa lenye uhuru, lakini nashangaza sana kuona watu ni watiifu sana. Unajua, unalalamika sana, kila mmoja anaona kwamba ni sawa kwake, vyovyote vile, unajua. Kwa hiyo ni vizuri kwangu mimi binafsi kama mmiliki wa biashara, ili tuweke mji katika mwelekeo na kila kitu kiwe katika mpango na kujua nini kinaendelea.
Maafisa mji wanasema wakati sheria hiyo imeanza kufanya kazi Jumanne, haijaamrishwa hadi Septemba 13. Baada ya hapo, biashara ambazo hazifuati amri hiyo zitatozwa faini. Akijibu maswali ya waandishi wa habari Jumanne, meya wa mji huyo Bill de Blasio amesema migahawa mingi na maeneo ya burudani wanaunga mkono sheria mpya na wanataka wateja wao na wafanyakazi kuwa salama.